Ebana, kwa mara ya kwanza tayari Range yetu iko barabarani na nitakujuza pia kile ambacho Hamisa amekizungumza, na ikiwa ni juu ya yale maneno yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa pia baada ya Range Rover hii ya Hamisa Mobetto kuwa na maneno mengi, moja ikiwemo ni kwamba si kweli eti kwamba alizawadiwa na mwanaume ambaye alikuwa anadai kwamba mwanaume wake yeye ni wa kipekee yake kutokea hapa TZA Tanzania. Lakini pili ni juu ya kuhusishwa kwamba hii Range bwana amepewa na brother yetu anaitwa Majizo, mume wake na Elizabeth Michael, kwa sababu huyu ni mwanaume pia ambaye amezaa naye. Lakini tatu ilikuwa ni watu wakimhusisha Diamond Platnumz kuweka mkono kwenye hili baada ya zile mambo kutokea South Africa kati yake yeye pamoja na Zari First Lady. Watu walikuwa wanadai kwamba Chibu ni kama ametumia njia hii kumwomba Hamisa Mobetto msamaha kwa kile ambacho kimetokea baada ya kushindwa kujigawa kusherekea birthday zote mbili kwa mwanae Dylan Tanzania, lakini pia kwa mwanae mwingine huyu hapa Tiffah Dangote South Africa, ambapo kule tunafahamu kwamba aliweza kufika na kila kitu kikakaa sawa, lakini ilikuwa ngumu kwa yeye kufika moja kwa moja Tanzania kwa ajili ya kusherehekea birthday party ya mwanae anaitwa Dylan kwa Hamisa Mobetto. Sasa kama aliweza kupanda ndege akaenda kuperform Kenya na kurudi Tanzania, ilishindikana nini kupanda ndege kuja kusherehekea birthday party ya mwanae huku nchini Tanzania? Bwana Diamond Platnumz, kwa taarifa ambazo nimezisikia ni kwamba brother alikuwa amechoka sana. Unajua ilikuwa ni siku zimeongozana za vurugu na vitu kama hizo hapo, lakini pia alikuwa amepanga kama baba kwamba birthday party ya mwaka huu nitaifanya kwa Tiffah, lakini pia huenda birthday party ambayo inafuata itafanywa Tanzania na Dylan pia huenda akaenjoy ile kinoma noma. Itakuwa mbaya kama tutaona tena mwakani akafanya kwa Tiffah na kumsahau mwanae hapa TZA Tanzania. Cha kukera zaidi ni kwamba hizi birthday kwa mwaka hutokea mara moja tu. Kwa hiyo hii yani kwa tutakutana tena mwakani hiyo, au vipi bwana? Hii tunakutana tena mwakani kwenye miezi ya 8 tena huko mbele kabisa, kitu ambayo kiukweli Diamond atakuwa amepitia mengi kama Hamisa kweli hatamsamehe. Sasa bwana, hiyo ilikuwa ni background ya gari yetu mpya hii hapa Range ambayo Hamisa ameweza kuonekana nayo barabarani kwa mara ya kwanza na amezungumza ya kwake. Sema fresh, nipite na maneno ya Hamisa akiwa ana drive Range yake. Kuna time pia amesikika akisema da, hii Range isije kuniangusha mimi. Nafikiri hii pia ni kulingana na maneno ya wanadamu. Watu wamezungumza mengi sana bwana juu ya gari hii kwa Hamisa Mobetto kwamba Hamisa, hii gari bana ulitupiga. Bana, unakumbuka kwamba Hamisa alidai kazawadiwa gari na bebi, anzeni baadaye mambo yakageuka kwamba hii gari bwana hajapewa na bebi, kajipa mwenyewe, unajua zile. So ni kama ina kata simu fulani hivi kwa upande wake. Just like to imagine tu, kwa mfano wewe ndio umepanga sasa surprise yako kwamba ngoja nifanye kitu hivi. Kuna hakiki zinatakiwa zisibume. Kwa mfano kama hii ya kujipa zawadi ya gari Range wamepewa kina Kajala, kwa nini mimi nisijipe? Bana, hivi ndivyo mambo yamemharibikia Hamisa baada ya kuonekana sasa ameamua kujipa hiyo Range. Leo baada ya barabarani amezungumza maneno mengi, lakini pia kuna ngoma ambayo ameplay wakati anaendesha hii gari. Hii nyimbo okay, sawa, nimeisikia pia ameplay ngoma yake ile akiwa na Senata, anasema anayemiliki ex wangu nani? Bwana, anasema mbona bado anapiga simu kwangu? Bwana. Asa watu wamelinganisha ujumbe wa kwenye hii nyimbo wakati anausikiza kwenye hii ngoma kwenye hii gari, wakijumuisha na kile ambacho alikisema kwamba atatupostia picha kutuonyesha boyfriend anatakiwa kufananaje. Yani si hivi ambavyo sisi tunafikiri boyfriend anakuwa. Boyfriend aliyeweza kutupostia ambayo amepewa na mwanaume wake, na akasema anadhani mwanaume wake ni wa pekee yake sana. Bana Hamisa, umesahau kama Makonda alitoa range mbili, nyeupe na nyeusi. Afu unaona kama wa kwako ndo ajabu kwa sababu kakupa range moja. We Hamisa, hatari bwana. Hamisa ametupostia hiyo ngoma akisikiliza kwenye gari yake. Lakini pili, kuna ngoma nyingine ambayo alikuwa anaisikiliza pia ina ujumbe the same na huu ambao unahusisha pia mambo ya wanaume, unajua zile. Hamisa bwana, watu wanasema hivi vichambo anavituma kwa Zari the Boss Lady kwa sababu Zari ni kama amemtambia fulani hivi baada ya kuhakikisha mwaka huu Chibu hatoboi bila kusherehekea birthday party kule South Africa. Tiffah Dangote. Nimezungumza mara mingi sana kwamba Hamisa na Zari the Boss Lady hawajawahi kupatana. Sijui mnanielewa. Yaani hawajawahi kupatana kabisa kwa sababu Hamisa alizaa na Diamond Platnumz kipindi ambacho yuko kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, kwa maana ya kwamba Hamisa alikuwa ni bigi mchepuko ambaye amekubali kwamba una mwanamke wako lakini tuendelee kupiga vitu vyetu. Na Diamond Platnumz hiyo time tunaambiwa alimpenda sana Hamisa na alikuwa tayari kumuoa, na ndio maana alikuwa anazungumza sana mambo za harusi, lakini familia haijawahi kumpenda Hamisa Mobetto mara moja. Bwana we, mambo ni mazito haya. Sema fresh, Range yetu iko barabarani na Tamba. Ukiona popote mbele ina plate number imeandikwa Mobeto, huyo ndio yeye anaitesti na anaenjoy pia kwa jasho lake, kama tulivyojuza kwamba hilo ni jasho lake, hajaongwa kama ambavyo alitujuza yeye kwamba akapewa na mwanaume. Hivi angetupostia kwamba amepewa na mwanaume ingekuwa na ubaya gani? Yani angesema tu kwamba nimejipa mwenyewe, mbona kama ndio ingesaundi sana kuliko hii ya kusema nimepewa na mtu fulani, watu wakuone kama umehongwa kitu ambacho umetafuta kwa nguvu zako mwenyewe, kwa sababu kwa ile behind the scene ambayo tuliiona wakati tukio linaandaliwa, wengi tumeamini kwamba Hamisa hapa katupiga. Sema nikupange tu kwamba kama kutakuwa na taarifa tofauti na hizi ambazo tumezipata, mimi nitakuja hapa hapa kukujulisha kwamba bwana, kweli Hamisa ile gari alipewa na fulani. So stay tuned, hii hapa ni Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. Wakati mwingine kama saa hii hapa mimi narudi tena, nitakuwa na story mob kinoma noma. Niko na vibe moja kali kwa story ambayo inakuja. Nitapenda pia kama tutakuwa pamoja tusikilizane undani zaidi, na wewe hakikisha unaniandikia ujumbe wako kupitia kodi moja hapo down inatoka comment. Click zaidi twende sawa. Samba, it's me, hii hapa ni Hot Chamber.